Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema Sepetu ameamua avunje ukimya.
Yeah. Ah, se.
Unajua mwanzo kabisa labda tuwarudishe nyuma kabla hiki ambacho Wema Sepetu kaweza kukifanya ni kwamba Wema Sepetu pamoja na Diamond kipindi hapo katika mahusiano, Wema Sepetu anasema kwamba Diamond alikuwa anajitahidi sana kumpeleka Wema huku na kule kuhakikisha kwamba anapata mtoto. Maana yake sehemu zote ambazo unazijua kuna maprofessional, Diamond pamoja na Wema washafika.
Okay. Kuna professional washafika.
Waganga wa kienyeji hospitalini wapi
Yaani wote ndani Tanga kule Bagamoyo, watu kuingia ndani Kigoma kule chini chini kule Uganda Burundi, washafika kule wanatafuta mtoto.
Washafika kule wanatafuta mtoto.
Sure.
Walihangaika sana.
Sana sana sana.
Walihangaika sana. Aisee, tunaongea tunacheka, lakini ni kitu ambacho kinaumiza.
Sana.
It's painful.
Kwa sababu Wema tunamwona kabisa hata maneno watu wanavyokuwa na mkejeli, wanavyokuwa wanaongea, anakwambia mimi sijapenda kuwa hivi, mimi sijapanga kuwa hivi, mwenyewe napenda kuwa kupata mtoto, napenda kuitwa mama, lakini kama Mungu hajaamua, anakwambia wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Unajua? Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi siwezi nikajipangia nifanye, lakini mtu ambaye anaonyesha hana kinyongo, anawapenda watoto wa watu, yani wote utaona kampenda Hamisa, mtoto wa Hamisa, kampenda, yani watoto wote wa mastaa, yani hana kinyongo, yani anawapenda wote, hana noma kabisa.
Wote. Wote anapenda watoto wote. Hana kinyongo.
Mimi ndo nachompendea.
Unaona? Na sababu kubwa ambayo Wema Sepetu huenda hadi sasa hivi waga anajiuliza ni kwamba labda Diamond pia, ukiachana na visa vyote vya sijui wanaume sijui wanawake sijui na nini nini, lakini Wema Sepetu labda Diamond aliamua kwa, yani waliamua kuachana ili Diamond a move on kwenda kutafuta mtoto kwa mwanamke mwingine.
Yeah, kweli sometimes inaweza kuwa hivyo. Anaweza kuwa anajihisi hivyo, lakini kuna hizi drama nyingi.
Yeah.
Unajua wanawake wanaoaga drama nyingi zinakuwa show off inakuwa ni nyingi sana.
Kweli, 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 kweli.
Kwa hiyo Diamond aliamua ku move on kwa sababu ya hizi changamoto za pale na pale, kushika simu mara kukuta yani kama vitu vya kina Harmonize alivyokuta kina Jack, unaona.
Kweli.
Lakini ndio hivyo, Wema ni mtu ambaye yani Wema anakuja kumuona utofauti wa Wema na mdada wengine.
Na wadada wengine, yeah.
Inabidi watu waige kupitia, unajua mfano wa kuigwa, kwa sababu unamuona juzi kipindi anasema kwamba mimi siwezi kumsamehe yule nani yule Kajala, kwamba mimi bana, mimi naongea, yani nakuwa wazi na hapa naongea mbele ya Kadamnasi, mbele ya watu wote wanasikia.
Yeah. Awe mfano wa kuigwa. Kajala.
Mimi nitafanya vitu vingine vyote, lakini siwezi kumsamehe Kajala. Kwa Kajala mniache mpaka Mungu atakapoamua yeye mwenyewe. Kwa hiyo unakuja unavyofahamu Wema ni mstaarabu. Lakini kwa nini kuna kitu kikubwa sana?
Kwa maana yake kuna kitu kikubwa.
Lakini kamsamehe juzi mwenzake yule Aunty Ezekiel, wamerudiana fresh ushikaji, walikuwa wamekofishana lakini fresh. Lakini kwa nini huyu hapa? Mbona kuna kitu kikubwa sana.
Kweli.
Wema sio mtu wa vile.
Kweli.
Unaona, Wema sio vile.
Ana moyo fulani hivi.
Ana moyo fulani pole sana.
Hata Diamond mwenyewe kipindi kile anaenda kufanya interview. Alisema kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye ana moyo wa hivyo. Hana moyo yani wa kujisikia. Ni mtu wa watu, ni rafiki yangu, tunafanya yani hivyo, unajua zile hadi watu wanakuwa karibu na ex wake Tanzania ni wapenzi.
Yeah, kweli. Kweli. Wapenzi kweli.
So Wema Sepetu bwana, tunafahamu kabisa kwamba kuna ile vuguvugu ambalo kwa sasa hivi bwana linaendelea mitandaoni, Tiffah pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto. Wema Sepetu yeye ameamua kwenda kwa wote. Wote, hajabagua mtu.
Hajaonyesha yeah.
Jana alimposti mtoto wa Hamisa Mobetto akamtakia happy birthday.
Yeah. Sure.
Mtoto Kiro safi amezaa na ex wake.
Wa Hamisa Mobetto.
Kiro safi amezaa na ex wake, lakini amemtakia happy birthday.
Happy birthday. Okay.
Leo kwa mara ya kwanza amemposti Tiffah kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Nahisi toka amefungua account ya Instagram, sidhani kama ashawahi kumposti Tiffah.
Toka amefungua account
Na Tiffah toka amekuwepo duniani hajawahi kupostiwa na star wa Tanzania.
hajawahi kupostiwa na star wa Tanzania.
Twiga. Twiga huyu mwenye followers zake milioni kama 7 hivi. Bana ni kwanza hongera sana kwa Wema kwa sababu hajaonyesha ubaguzi, hajaonyesha kuwa na moyo wa kinyongo kwamba awe na yaani hana chuki ile ya kwamba mimi sini nini Katifa Kenya si kanini hapo, hapana.
Kweli. Kweli.
Yani ameonyesha kabisa ni ndio sema ndio ule upendo wa dhati.
Japokuwa Zari ndiyo mwanamke ambaye tunaweza tukasema alimuondoa Diamond kwa Wema, lakini bado Wema hana kinyongo.
Alafu bado tena Zari yule ndo anasema kwamba mimi Tanzania hakuna mwanamke ambaye naweza kumuiga. Ni yani
Hakuna mwanamke anaye inspire.
anani inspire kwa kitu chochote. Lakini watu wanakuwa wanasikia yale maneno lakini wanapotezea. Wema anakuwa mwanamke wa kitofauti sana, anakuwa anaonyesha upendo. Yaani ndio semaga ndio yani true love, yani kutoka moyoni, kwamba kaonyesha kwamba yule mtoto bana na kampa baraka, ampa baraka sana.
Wacha tuwasomee maneno aliyoandika. Ameandika kwamba a pretty little girl named Tiffah. Katoto kazuri karembo
Kwenye jina Latifa au Latifa.
kanakoitwa Tiffah.
Latifa mwenyewe.
Anasema kwamba Hongera sana kwa kuweza kukamilisha miaka 5 Tiffah Dangote, baby girl. Anasema kwamba wewe ni superstar baby girl, Princess Tiffah. Wewe you are a superstar
Ni superstar. Sure.
baby girl.
Hayo ni maneno ya Wema Sepetu, sio yetu jamani.
Hayo ni maneno ya Wema Sepetu.
Labda urudie.
Anasema kwamba a pretty little girl named Tiffah. A pretty little girl named Tiffah.
Little girl Tiffah.
Ni katoto karembo kanakojulikana kwa jina la Tiffah.
Latifa.
Akasema kwamba sasa hivi anakamilisha miaka 5 Tiffah Dangote, wewe ni superstar,
Wewe ni superstar. Actually ni superstar.
zaidi ya masuperstar.
Yaani wewe ni superstar, wewe mtoto ni superstar.
Ameshakaona mbali.
Ameshakaona mbali. Watu ndio maana
Kumbe Zari linasemaga ukweli eh?
Zara nakwambia mtoto wake mtakuja mjivunie one day wa Tanzania. Wa Tanzania mtakuja mjivunie kwamba mtoto yule aliyezaliwa na Diamond na mamake Zari kutoka Uganda, sasa huyu ndo ameshikilia taji la Miss World, yani Miss Dunia. Sasa tutajivunia, atakuwa anapeperusha bendera ya Tanzania, atakuwa anasema my name is Latifa Dangote, my father is Diamond Platnumz.
Kweli.
Ni vitu kama vile si unajua. Sasa lazima tujivunie bana.
Lazima tujivunie.
Lazima tujivunie kwamba tuna mtoto ambaye baadaye anaweza kaja kuwa kioo cha jamii.
Yeah.
Baadaye akaja akawa anawakilisha taifa.
Mfano wa kuigwa.
Ya, akawa anawakilisha taifa kwenye mashindano tofauti tofauti. Au akawa hata ni muogeleaji bora. Akawa hata ni mkimbia riadha bora, kimbia mambio. Kwa njia yoyote lazima uwe star.
Wewe unamchagulia mtoto majitu magumu gumu hivyo?
Akawa hata mkimbia, hata yeye mtu ambaye anapiga anapiga maboksa yale bora, mdada anayepigana vizuri, Latifa Dangote.
Mdada anayecheza football.
Au mdada anapigana mamieleka, anacheza yaani mdada fulani ambaye tutakuja tumuone baadaye mtu mkubwa. Kwa sababu alisema kwamba atakuja kuwa superstar. Kwa hiyo superstar anaweza kuwa ni yule anaweza kuwa labda anaogelea sana au anakimbia kwenye mabarafu au ni superstar kwa kupanda mamiti, yaani anapanda anakwea miti juu anashuka chini bila haumii.
Kwenye nini?
Unaona? Kwa njia yoyote anaweza kuwa superstar. Lakini hatujajua kwa sababu basi bado ni mdogo, hatujajua atakuwa nani, ni kipi.
Kipaji chake ni kipi? Wenda mkimbiza baskeli maarufu.
Labda atakuwa mkimbiza baskeli maarufu au mtu ambaye yani vyovyote, mtu anaye high jump ile na low jump ile, anaruka juu anashuka chini, yani vyovyote ile mradi tu atakuwa ni superstar kidunia. Tutamjua kwamba yule anayeruka sana, yule anayekimbia au mfunga TANESCO yule mkubwa wa Tanzania ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo vyovyote tu bana atakavyokuwa.
Kifunga TANESCO
Mfunga nguzo yale, yani mpanda mastima kule juu anaangalisha mawaya TANESCO nini, ni Tiffah Dangote. Kwa hiyo vyovyote mkubwa sana Tanzania.
kwa ni injinia wa hatari.
Unaona, tutajivunia mamake anadai hivyo. Ngoja acha tuone siku zinaenda ya kwamba you are superstar.
Na Wema na yeye kathibitisha you are a superstar.
Ni yeye anamwambia yeye ni nyota tayari ishang'aa kwa sababu ni mtoto mdogo, miaka 5, ana followers milioni 2 point something, anakaribia milioni 3. Maana yake hiyo ni superstar.
Kweli.
Kuna watu wakubwa sana kwa sababu mpaka wanasema yule nani yule no, anaitwa Naomi Campbell, yule ni superstar, yule ni model mkubwa kidunia Marekani. Aliweza kucomment kwenye post na kumtakia heri ya kuzaliwa na Tiffah.
Tiffah.
Watu wakasema mpaka Naomi ameweza kumuona Latifa, manake ni mtu ameshakuwa amesha be blessed.
Watu wakaanza, bwana mfundisha umodo.
Kwa mamake akafurahi sana, akasema mwanangu nawaambia Watanzania mtakuja one day.
Yeah, tell you, I told you, I told you, I told you.
I told you. Nishawaambia mtakuja mjivunie. Kwa hiyo hapa anza kumbe ni mkimbiza farasi mkubwa hapa Afrika, akawa superstar kwa sababu ashaanza kujuana na mastaa wakubwa wa kidunia.
Kweli.
Kwa hiyo tunamuona ambaye sana Tiffah baada ya miaka 10 mbele, tunasema inshallah Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata afya njema.
Kweli. Amlinda na husda.
Husda za watu wabaya zishindwe. Tunakemea katika jina aweze kuwa salama.
Kweli.
Umeona, ili tujivunie baadaye wa Tanzania kwamba mtoto wa Diamond yule star yule mkubwa ambaye sasa hivi ni mzee, mtoto wake ndio hapa binti ambaye anawakilisha kwenye kombe la dunia kwenye mchezo wa kuogelea. Unaona? Ndio hivyo bana. Mimi namtakia kila la heri Tiffah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.